Mtazamaji wangu, ningetaka tena nikusalimie wakati wa Christmas na nikutakie Merry Christmas na mwaka mzuri, mwaka mwema, mwaka wa baraka, mwaka wa Jubilee. Jubilee yetu haijaisha, Jubilee yetu inaenda kuendelea katika nchi ya Kenya. Naamini ya kwamba hata Jubilee ya moyo wako inaenda kuzaliwa na ushindi wa Bwana unaenda kuonekana. Nataka nisome katika kitabu cha Luka 2 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, katika eneo lile walikuwako wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku. Ghafla tazama, malaika wa Bwana walitokea, nao utukufu wa Bwana ukawangalia kote kote, wakaingiwa na hofu. Lakini malaika wakamwambia, usiogope, maana tazama, na waleteeni habari njema ya furaha itakuwa kwa watu wote. Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenyu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Mtazamaji wangu, najua wakati huu ni wakati watu wengi wamejiingiza kwa mambo ya raha, mambo ya madisco, mambo ya kinywaji, mambo ya umalaya, mambo ya usherati. Lakini nataka nikuambie, kuna hawa wachungaji walikuwa wanaenda kuangalia kondoo zao na ng'ombe zao, lakini maandiko inasema ya kwamba kukatokea mwangaza usio wa kawaida, na pale malaika akatokea, kwa sababu wale wachungaji walishikwa na hofu. Nataka nikuambie, wakati mwingine yale mambo unafanya ukijua ya kwamba hakuna mtu anakuona, kwa sababu wale wachungaji hawangejua mwangaza inaweza tokea usiku, kwa sababu walikuwa ndani ya giza. Lakini mwangaza ulipowaka, Biblia inasema wakashikwa na uoga. Kwa sababu gani? Si kawaida ndani ya giza kuwe na mwangaza. Nataka nikuambie wewe uko katika mambo ya giza, kuna mwangaza nataka uwake ndani yako, na huu mwangaza ni ule utazaliwa siku ya leo, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba malaika akawaambia, msiogope, kwa sababu nawaletea habari njema. Yesu Kristo amezaliwa ndani ya hii mji. Nataka nikuambie siku ya leo mtazamaji wangu, ni wakati wa kujua ya kwamba Yesu amezaliwa ndani yako. Wacha kukaa ndani ya giza, wacha kukaa na ile mambo unafanya mbaya, wacha mambo ya usherati. Si wakati wewe umeishi katika wokovu mwaka mzima, wakati huu ndio unaanguka, unakaa kwa giza, kwa sababu naamini hakuna mtu anakuona. Yesu ni mwangaza na anaangaza kila mahali. Wacha hii mwangaza ukumulikie, na ujue kuna habari njema hii tumetokea ulimwengu mzima ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu amezaliwa, na akizaliwa ndani yako, maisha yako itaangaza, ndoa yako itaangaza, nyumba yako itaangaza, hata kazi yako itaangaza, na maisha yako haitakuwa ya kawaida tena. Na Mungu anaenda kuwabariki sana wakati wa Krismasi. Habari njema ikawatokea wachungaji. Na mimi nasema siku ya leo, kwa hiyo mambo yote unafanya, nataka Mungu akuangazie na maisha yako iweze kubadilika tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuomba pamoja na wewe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa sababu kuna watu wameingia katika mambo ya giza wakati huu, lakini Yesu, wakati umezaliwa, mwangaza umewaka, malaika wako na habari njema ya kwamba umezaliwa mwana wa Mungu, na maisha yetu haitakuwa ya kawaida, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini, amen. Mtazamaji wangu, nakutakia Merry Christmas na mwaka mpya wenye mafanikio, na baraka za Bwana na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amen.